Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Muhammad Yunus ametoa wito kwa raia wa Bangladesh kubaki kuwa watulivu na kuwa tayari kuijenga upya nchi yake. Mwanauchumi Muhammad Yunus aliyepewa jukumu la kuongoza serikali ya mpito nchini Bangladesh iliyotikiswa kwa wiki kadhaa pamoja na maandamano, ametoa wito kwa raia siku ya leo kubaki watulivu na kuwa tayari kuijenga upya nchi hiyo. Natoa wito kwa kila mtu kuwa mtulivu, ninaomba mjiepushe na aina yoyote ya vurugu, Muhammad Yunus amesema katika taarifa yake katika mkesha wa kurejea Bangladesh. Kuweni watulivu na kuwa tayari kujenga upya nchi yetu. Tukichukua mkondo wa vurugu, kila kitu kitaharibika. Bwana Yunus ambaye kwa sasa yuko Ulaya na ambaye atarejea Dhaka siku ya Alhamisi kesho kulingana na wasaidizi wake, ameandika siku ya Jumatano katika jarida la Uingereza kwamba atafanya kila kitu kuhakikisha kwamba uchaguzi huru na wa haki unafanyika katika miezi ijayo. Zaidi ya hayo, tunahitaji vijana ambao hawatakuwa na moyo wa kulipiza kisasi kama vile serikali zetu nyingi zilizopita zilivyokuwa, ameongeza mwanauchumi huyo mwenye umri wa miaka 84. Uamuzi wa kuunda serikali ya mpito ya Yunus kama kiongozi ulichukuliwa wakati wa mkutano kati ya Rais Mohamed Shahabudin, kiongozi wakuu wa jeshi na viongozi wa muungano wa wanafunzi wanaopinga ubaguzi pamoja na vuguvugu kuu lililoendesha maandamano yaliyoanzishwa mwanzoni mwa mwezi wa Julai, kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari kutoka ikulu ya rais. Rais ameomba wananchi kumsaidia kuondoa na kuondokana na mgogoro huo. Kuundwa kwa haraka kwa serikali ya mpito ni muhimu ili kuondokana na mgogoro huo, imesema taarifa hiyo. Siku ya Jumanne, Mohamed Yunus alisema kuwa yuko tayari kuchukua nafasi ya ukuu wa serikali ya mpito siku zote. Nimekuwa nikiweka siasa mbali, lakini leo ikiwa ni lazima kuchukua hatua hii nchini Bangladesh kwa nchi yangu na kwa ujasiri wa watu wangu, basi nitafanya hivyo, alisema katika taarifa kulingana na shirika la habari la AFP. Mwanauchumi huyo anayejulikana kwa kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini kutokana na benki yake kutoa mikopo midogo midogo, alikuwa na uhasama na waziri mkuu aliyejiuzuru Sheikh Hasina ambaye alimshutumu kwa kunyonya damu ya umaskini.